Yake wa karibu, na alikuwa ni mmoja wa watu walikuwa wanalilia Ali awe na mji wake. Kwa maana kile kitendo kilipofikia pale, hata yeye alifurahi. Kwa yule bwana alilia tu kwa furaha. Sasa kama kuna mengine watu wanaendelea kuyajadili, yamekuzika, baki nimeona mijadala imekuwa mingine mpaka inakera. Mpaka inakera. Kama huyo dada huyo anahoji kwa nini mwanaume unamlilia mwanaume mwenzako? Ile ni anakwenda kupotosha umma. Kuna yule bwana anaitwa Mwanya yule, naye nimemsikia naye anashangaa, mwanaume unalia kwa ajili ya mwanaume mwenzako. Yule naye anapotosha, wale ni marafiki. Kwa hiyo hata mimi nilivyolia, kuna kitu watu ndio maana bado mnajijadili kwa nini nimelia. Pia kulia sio hasira. Hata kulia sio chuki. Kulia ni sehemu ya furaha. Yeah.
Okay, moja kati ya story ambazo nilisikia kwamba unajua ile harusi watu wa Yanga walikuwa wengi sana, Mzee Kamwe tu peke yake wa Simba labda na watu wachache. Ulikuwa comfortable na hiyo?
Kwanza ile shughuli nilinyanyasika sana. Nilinyanyasika. Sikunyanyasika kwenye chakula wala nini. Nilikuwa kila nakokatiza nasemwa. Kila nakokatiza nasemwa. Lakini na mimi niliwaonyesha kwamba ni mwanaume. Unajua kuna mwanaume na mtoto wa kiume. Mimi nilionyesha kwamba ni mwanaume. Mimi sio mchome wala mimi sio mzee Saidi ambao wakipewa supu wanabadilisha maneno.
Bwana
Sikubadilisha kauli yangu mpaka nikawapa onyo. Ninavyoona hapa mwanangu, inaelekea hata siku mimi nikifa mtakuja kunizika kianganga, mkome. Nizikwe kwa njia zinazostahili kwa mimi.
stahili.
Naona hapa mmesahau kwamba hata baba mwenye familia ni nani? Mwenye mtoto ni Simba. Mmeshindwa kunitunzia heshima yangu ya usimba wangu. Sikubadilika. Na siwezi kubadilika. Mimi ni mwanaume, sio mtoto. Unajua kuna mwanaume na mtoto wa kiume.
Hapo hapo mzee, hebu tupe tafsiri kwanza ya mwanaume na mtoto wa kiume hapo ili watu wakuelewe.
Mwanaume ni yule anayepambana na chochote kinachotokea chenye shida na raha bila kujali mwenzake ana nini. Mtoto wa kiume sasa ni yule nyumbani kwao pakikosekana chakula kizuri, akienda kwa wenzake anakula, akienda anakula, mwisho wa siku anaselea huko huko, anapenda vya bure huko huko, mwisho wa siku unasikia habari nyingine ambazo sio za kawaida. Yeah.
Okay, kwa macho yako ya Simba, wewe ni mwanachama na mpenzi wa Simba. Unaonaje usajili wa msimu huu na take yako ni ipi? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba niliwasikia wanasema, unajua Mo Dewji kuna vitu ambavyo anavifanya, angetakiwa aachie nafasi na vitu kama hivyo. Msimamo wako ni upi katika swala hilo?
Mimi bwana, suala la Simba nimeshaongea mpaka nimechoka. Sasa hivi nikiongea ni kama narudia. Mimi sina wasiwasi na timu ya Simba. Sina wasiwasi na usajili wa Simba. Tangu miaka yote minne sina wasiwasi na usajili wa Simba. Mimi nina mashaka na utawala wa Simba.
Ndio na mashaka nao.
Utawala wa Simba ndio unaoifanya Simba ilipo sasa hivi. Tumekosa utawala ulio imara. Pale pamekuwa na wazee wa miaka 50 plus wamefunikwa kabisa na wale watoto wa miaka 25 plus. Sababu natumaini uongozi wa Yanga wote ulioko pale haujazidi miaka 40. Haujazidi miaka 40, ni 30 na ni 40 kurudi chini. Wanakwenda na wakati. Lakini sisi tumeshindwa kwenda na wakati. Tumekuwa na viongozi ambao ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, wanajali matumbo yao. Hawajali maendeleo ya timu wala hawajali maumivu ambayo wapenzi wa timu wanayapata na wanachama wa timu wanayapata. Wanajali chao. Na ukisubutu kusema unaonekana ni mtu mkorofi kwa sababu nini?
Mwenye chuki.
Wale viongozi wanavuruga, lakini wamejenga machawa. Wenyewe hawaongei kitu.
Sasa mzee, hapo hapo kiongozi gani? Kwa sababu pale kuna Try Again, kuna Mangungu, kuna Mo Dewji na wengine
Mimi siwezi kumsemea Mo Dewji sababu sio bosi wangu. Wala siwezi kumsemea Tayageni sababu sio bosi wangu. Mimi namsemea bosi wangu au mbunge wangu niliyemtuma kaniwakilishe bungeni,
ambaye ni
ambaye ni Mangungu. Mangungu ameshindwa kutuambia Ndani ya uongozi wa Simba kuna shida gani? Ndicho kitu watu wanamchukia Mangungu. Lakini Mangungu angetoka hadharani akatuambia bwana kuna 1, 2, 3, hakuna mtu angekuwa na shida na Mangungu. Lakini kwa kuwa amekuwa ni mbabe, kama vile wanasiasa wanavyokuwa wababe kwenye maslahi yao, amegoma. Matokeo yake sasa hivi amefikia hatua ameanza kukamata watu kuwaweka ndani. Ile asifikirie kwamba anajenga, ile ndo anazidi kujichimbia kaburi. Unajua mwaka kesho mwezi wa kwanza sio mbali kwa uchaguzi, sio mbali. Kwa asifikirie pale atakaa milele. Lakini iko siku atakaa nje ya fence, atakuja kukuta hata mtu akumpa salamu hamna. Unatakiwa tufanyeje? Siku zote ili kulinda heshima yako, usijenge image ya leo, jenga image ya kesho, ili watu wakija kukuuliza uwaambie kipindi kile nilikuwa na image mbovu, nikaona nijiondoe. Sasa hivi nimejifunza, nataka nije sasa niendeleze pale nilipoishia. Watu watakuelewa. Lakini ukijenga image ya leo ukitegemea kwamba kesho watu watakukumbuka, wewe utakuwa.
Hapo hapo mzee, watu wanasema kwamba Mangungu kwa picha ya nje tunamuona yuko kwenye cheo fulani, lakini inasadikika kwamba yeye hana power yoyote ile. Ni kweli? Wewe mzee wa Simba unazo za ndani hapo.
Kwanza naomba nikwambie, si umeshakwenda kwenye sherehe? Umeshage au kwenye misiba umeshakaga jikoni kwenye mapishi? Yaani kule jikoni watu ambapo ndo mpishi anapika. Si umeshakaga na mpishi? Anyway, labda nikusaidie kufafanulia. Unapokuwa kwenye upishi, kuna mkuu wa upishi. Wewe kazi yako ni kutumwa tu, kalete nyanya, kalete kitunguu, kalete chumvi, lakini unajua vinavyokorogwa pale ndani. Hivi yule mpishi akificha nyama hujui? Si unajua? Japo unaangalia sio mtendaji. Si unajua? Unatoka nje unaambia wenye shughuli yao, jamani, msije mkashangaa leo nyama zinini hazitoshi. Yule mpishi wenu mliomleta kwenye zile kilo 20 kaficha kilo 10. Kwa hiyo nyinyi wenye shughuli mnakaa mnasubiri mkijua kabisa tayari zile nyama zimepungua, mpishi kuna kitu amekifanya. Lakini mpishi anaficha nyama. Wewe unakaa kimya. Kisa umepewa labda kilo 1 ya nyama na wewe. Wewe na mpishi wote nani?
Kimoja
Chungu kimoja. Sasa ndio Mangungu amekaa kufungua kikao, amekaa kufunga kikao. Lakini wakati yanajadiliwa yupo au hayupo? Yupo. Wakati maamuzi akiwa anatoka yupo. Maamuzi huyataki. Maamuzi huyataki, toka nje. Tuambieni, waambie wanachama, jamani, huku kuna maamuzi 1, 2, 3, lakini kuyazuia nimeshindwa kwa sababu mimi nguvu sina. Watakuelewa. Lakini ukitoka ukiuliza, bwana huko umefanya nini? Wewe ulitaka nini? Wewe shida yako si ule. Wewe shida yako si bwana, chakula ni kibichi. Sasa chakula kikiwa kibichi, mimi ndo mpishi. Mimi ndo mpishi. Sasa kwa nini kutuambia kama chakula kimepikwa vibaya? Hapo ndio mahali ambapo mzee Mangungu watu wanazidi kumchukia. Ndio maana mimi nikasemaje, mimi sitaki Mangungu ajiuzulu. Nataka Mangungu ajitathmini.
na afanye kazi.
Kama anaweza kufanya kazi iliyompeleka pale, hata kama ni kufungua kikao na kufunga, akajiongeze. Akiona hawezi basi apishe.
Kwa hiyo tatizo la Simba Mangungu ndio tatizo.
Mangungu ndio tatizo. Alafu na Mangungu anachosema hamwezi kuongea kupitia njia ambazo zisizoeleweka. Hatuwezi sisi kutoka wote kwenda kuitisha mkutano. Siku zote maandamano ya upinzani yanaanza kwenye vyombo vya habari. Ukishasikia huyu kaongea hichi, kaongea hichi, kaongea hichi, wewe unatakiwa sasa ujitathmini kwamba hapa kuna shida. Hebu ngoja sasa jamani niwaite tukae tuitatue shida. Lakini unakaa badala ya kuita watu kuwatatua, unakamata watu.
Okay, umesema mwezi wa kwanza.